Kwanza ya yote namshukuru Mungu. Leo ni sikukuu ya kuzaliwa ya mtoto wangu ule mdogo Belisia. Kwa hiyo pia sadaka yake ya shukrani iko hapa. Lakini shukrani nyingine namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yangu. Sitaongea in details lakini nitaongea tu kidogo.
Ongea yote.
Mwakani nilipopata kazi nilimshukuru Mungu, nikafanya yale yote ambayo nilimwahidi Mungu kwamba ukinipa kazi nitafanya, nikafanya. Lakini nilipokuwa kwenye ile kazi nikawa naambia Mungu, mimi sitaki kukaa kwenye hii, yani sitaki kiti hiki muda mrefu. Nataka kiti kingine cha juu. Sasa nilipofikisha mwaka mmoja, nakumbuka kabla ya mwezi wa tatu, mchungaji alinitafuta akaniambia, Mablesi, kuna kitu mwezi wa tatu ni nini? Nikawa nimemwambia. Basi nikawa naendelea kuomba, nilikuwa naomba, kama mlikuwa mnaniona nilikuwa nalia sana nikiwa naomba. Nilikuwa naambia Mungu, mwezi wa tatu nahitaji ngazi nyingine.
Amen.
Sitaki kukaa kwenye ile ngazi ambayo nipo, nataka ngazi nyingine ya juu. Lakini ilipofika saa mwezi wa tatu, ile tarehe ambayo nilianza kazi, Mungu akanirudishia ile ile ngazi ambayo nilikuwepo. Sikumlaumu Mungu. Nikaambia Mungu asante, nikafunga hiyo siku. Sikufunga muda mrefu, masaa 12 kwa sababu ya hali nilionayo ya afya ya vidonda vya tumbo na nini. Kwa hiyo nikawa nimefunga tu masaa 8, nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu nashukuru kwa sababu kuna wengine hawajapata hii nafasi. Umerudisha kwenye hii ngazi lakini mimi nakushukuru. Nikafunga, nikaomba. Jumapili nilitoa sadaka. Sikusimama ila nilitoa sadaka yangu hapa kushukuru. Lakini ilivyofika tarehe 17 mwezi huu wa tatu, imagine kitu kimetokea tarehe 6, nikamshukuru Mungu, nikafanyaje. Lakini ilipofika tarehe 17 bosi wangu akaniita, akaniambia Mablesi, Priska, sasa siitwi Mablesi, kuna 1 2 3, lakini nitapambana usitoke Arusha. Nikamwambia Mungu, mimi nimeshakwambia mimi sitoki Arusha kwa sababu ya utumishi na kutumikia.
Amen.
Naomba nibaki ndani ya Arusha hii hapa. Akaniambia kati ya sehemu fulani na sehemu fulani wapi unaona karibu. Sikumjibu, nikaacha afanye uamuzi mwenyewe, lakini moyoni najua nataka wapi. Kwa hiyo nikawa nimenyamaza tu. Tarehe 18 akaniambia usiende nyumbani kabla hatujaonana, na kusisitiza. Sasa nilipoenda jioni nikakutana na kitu kingine, nikashtuka. Nikamwambia Mungu, kwanza nimesoma, nikarudisha ile karatasi mezani kwake. Akaniambia hutaki? Nikamwambia hapana, sio kwamba sitaki, yani ninashangaa. Nikachukua tena ile karatasi nikaisoma, nikairudisha, nikakaa kama dakika 3. Namtafakari Mungu, namtafakari Mungu. Nikasema basi, sasa ndo nikaanza kufikiria, nikasema oh, kwa hiyo nisingemshukuru Mungu. Unajua Mungu ana ile mitihani yake midogo midogo. Kwa hiyo alivyonirudisha pale ambapo nilikuwa sipataki, nikamshukuru, nikamtolea na sadaka. Sasa ndo akanipa ile ambacho nilikuwa nataka. Na kitu kingine ambacho naweza nikawashauri kitu, usiache kumtumikia Mungu. Na mimi huaga sadaka zangu nyingi wanapenda ziwe za siri sana. Huwa sipendi yani kujionyesha, kwa sababu Mungu anapenda mkono wa kushoto ukitoa wa kulia usijue. Kwa hiyo yani penda kumtumikia tu Mungu, yani wewe mtumikie tu Mungu kwa sababu yani yeye ndiye anabeba hatima ya kila kitu.
Hallelujah.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi nyingine amenipa. Yani mimi ni Priska mwingine ndani ya NMB.
Amen.
Namshukuru sana Mungu. Na mchungaji, kuna kile tulichoongea, nahitaji tena nafasi nyingine kabla ya mwezi wa 9.
Yes.
Na ninaamini ya kwamba Mungu ataenda kufanya na Mungu ataenda kunipa kwa sababu nina imani sana. Hata ile nilipokuwa narudishiwa kile cheo kingine, nilishika ile karatasi nikaiangalia. Nikasema ngoja tu nisaini. Lakini moyoni najua nataka nini. Lakini nikamshukuru Mungu. Shukrani nyingine ya tatu kipekee, napenda kabisa kumshukuru Mungu. Hii imeongezeka tu nikiwa katikati ya ibada. Nikaguswa, nikasema nikamtunze yule anayeimba? Hapana. Mungu akaniambia hiyo itakuwa sadaka ya shukrani leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya wapiga vyombo na kwa ajili ya aliongoza ibada siku ya leo. Naomba Mungu awapandishe zaidi. Leo amepiga vyombo vizuri sana. Amina.
Amen. Makofi kwake.